Meli ipo kwenye ukuta kwenye bus number 3 kwa ajili ya kupakia mafuta. Meli hii ilikuwa kwenye matengenezo kwa kipindi cha muda mrefu, na kama wananchi wanavyojua, tulivyowaeleza kabla kwamba serikali iliamua kuifanyia matengenezo meli hii ili kuirudisha katika hali yake na kuweza kutoa huduma za usafiri katika mwambao wetu huu, lakini hasa katika baina ya visiwa vya Unguja na Pemba. Na kwa nini serikali ilifikia uamuzi huu? Sababu hii meli ilipata hitilafu za kiinjini na ilikaa nangani kwa muda mrefu sana, na mawazo ya mwanzo ilikuwa meli hii tuiuze sambamba na zile meli nyingine za MV Maendeleo, ndo maagizo yalivyokuwa pale mwanzo. Lakini kwa sababu ya bei iliyofikia meli ilikuwa ni ndogo sana ukilinganisha na bei ya ununuzi wa meli hiyo, serikali iliona hakuna haja ya kuendelea na kuiuza meli hii. Kwa uamuzi ulibadilika na badala yake serikali ikaamua meli hii ifanyiwe matengenezo makubwa, na ndipo tulipoingia mkataba na kampuni ya Korea ambayo inaitwa Koje, kampuni ya Koje, karibu ya dola milioni 3,800,000 na kidogo. Kwa walianza matengenezo, na wakati ule tulitarajia pengine mwezi wa Septemba mwaka 2024 ingelikamilika matengenezo yake. Lakini kwa nini imechelewa hadi tukafika leo? Kwa sababu wakati wanafungua nje walikuta vifaa vingi ndani mle vimeharibika, na kadiri walivyokuwa wanaendelea na matengenezo walikuwa wanakuta vifaa vinahitaji kubadilishwa kile hichi, na kwa maelezo niliyoyapata ni kwamba ilibidi kuagizwa spare karibu mara 78. Maana unakuta hichi leo kinafungwa, ukianza kutest unakuta mengine unaagiza tena, na ile kuagiza vile vifaa navyo inachukua muda. Kwa hiyo ndio sababu ya kwamba tumechelewa kutoka Septemba 2024 hadi leo Januari 2025. Sababu kubwa ni hiyo. Meli ilikuwa na matengenezo makubwa, vifaa vingi viliharibika kutokana na meli kukaa sana nangani, na bahati nzuri wakaweza wataalamu hawa kuirudisha meli hii kwa kuweka vifaa vipya vinavyohitajika, na hadi leo tunaweza tukasema kwamba matengenezo kwa hapa Zanzibar yameshakamilika. Imefanyiwa sea trial, kujaribiwa kwa safari za hapa ndani katika bandari yetu hii karibu mara tatu, na leo hii ni mara ya tatu. Katika hatua tofauti inajaribiwa, lakini inakutwa kuna matengenezo madogo, inafanyiwa matengenezo. Lakini leo kwa mujibu wa captain anasema meli yake imekamilika matengenezo na haikuwa na hitilafu yoyote kuja katika ukuta huu wa namba 3. Sasa kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kwamba kuna matengenezo ya deck chini, ambako hayo lazima meli ipelekwe chelezoni. Tulifanya majaribio ya kupeleka chelezo chetu kilichopo Mangapwani, lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo lazima tupeleke chelezoni Mombasa, na tayari tumeshalipa kule chelezoni advance payment, malipo ya awali. Tunasubiri sasa wao watupe siku ya kuipeleka meli hii kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo kule chini, kufanyiwa kwanza inspection chini ikoje, lakini pia na kufanyiwa matengenezo pamoja na kupiga rangi ili sasa meli hii ianze kufanya kazi zake rasmi. Lakini kubwa na ambalo nataka kuwajulisha wananchi kwamba tunatarajia kufanya sea trial refu sasa katikati ya mwezi wa Februari, ambayo meli hii tutaipeleka mpaka Pemba, na tunatarajia kutoka Pemba, kama mambo yetu yatakwenda vile tulivyopanga na kupata slot kule Mombasa, basi meli inaweza kuondokea kule Pemba kwenda Chelezoni Mombasa moja kwa moja, kutegemeana na mategemeo ya huko, lakini tunatarajia mwezi wa Machi wakati wowote meli hii itarudi na kuanza safari zake za kuchukua abiria baina ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.